Lolo lusuku Biblia shetani ntwamiro. Lele kweli.
Bobe.
Asema nafasi ya shetani wa bachora yo shetani alo.
Shetani tale ntwamiro. Tale ntwamiro. Kaji ya Mungu alwami.
Lolo lusuku ngatondela utisho chako mo tatani wa ndani.
Mungu alwami.
Sisi gazeti cha bato.
Wala bomona malaika wala bomona malaika
Wala mara fasha taka shetani yo mo to sambia
wala malaika wa malaika
malaika wa.
na wa shetani anakabele malaika.
Lolo lusuku shetani ale mto me droite ya Mungu. Akile me droite ya Mungu.
Shetani
Mambo ya tano.
72 za apôtres.
Ndio.
Sasa nauliza mbali wa mitume Yesu mlikuwa wazungu wangapi? Wale 12 mlikuwa wazungu wangapi?
Nuru ya ulimwengu ni matendo yako mema, umtukuze Bwana kwa matendo yako.
Wale wa disciples mlikuwa wazungu wangapi? Mwa mitume Yesu 12 mlikuwa hata mzungu amkukua hata mmoja.
Na yote ufanyayo ndugu, tenda naye Bwana pamoja, uende popote.
Na wale wa disciple wa Yesu Muda
Umelewa makosa.
Muda kidogo.
kidogo wale wa disciple wa
Umelewa makosa
Nuru ya ulimwengu ni matendo yako mema, umtukuze Bwana kwa matendo yako.
Yesu hamkukuwa hata mzungu mmoja. Kisha kufa kwa Yesu ndo Paulo anaitwa Saulo,
Na yote ufanyayo ndugu, tenda naye Bwana pamoja, uende popote, ufundishe watu.
ndo alipata bahati ya kuwa mtume wa Yesu. Kisha kufa kwa Yesu ndo mzungu tu mwenye alikuwa mmoja wa Yesu kwa neema.
Usione woga kwa matendo yako mema, mimi Bwana wako ni pamoja nawe.
Maana mimi najua mdunia ndio kuko race jaune,
Kemea mabaya, onyesha mema yako popote, ueleze vyote vyote kwa uwazi.
kuko choix noir na wa peau rouge. Sasa aba batu ba Israeli wote
Usione woga kwa matendo yako mema.
kama vile Waarabu, Wazirani.
Kisha nitapiga na masaa alafu na huku kwa watu upande wa huku.
Kote nitafuta.
Kote nitafuta.
Ben.
Bana lelu kento soma ola omwishina ke. Tabela momanyi. Ini mochangeti ino no bwelwa no so byalo.
Mona mina meno ile sana. Mona bango mabango yana
Ekyo sawa bengena.
Mobe numba. Wa manke mwana.
Sawa. Sola no so osi sola. Waipate.
Abogo nzwa maliza. Wae otona umo. Na bisho saidi yo no lakini ama nyongezero ekombe isile. We. Musena yocha. Nyongezero.
Mungu ya ba kilo bu.
Ndi bosaro mche.
Ni mweneno sasa.
No. Unwa ushilo sitwa usukari ya
Kumbe wanjika
Ulo tosola mbele twa musukari kino lino.
Nita kuanguka
Inombe ini mosola nsungo anyo wa simbini. Wewe mubilikana katango kola chokoti wa profit ni yewa. Ewa pamoja na mbuka tango wewe kola. Mbakae we mangwibira nshati.
Amwe.
We?
Kula mchobeyo.
Nile mbengele chato.
Nabe nindi bama eguri wa. Ana kimu itabinde
Na bechu tuso etabi.
O protocol tamuso machungu.
Tuso etabile na numula yo tamutango ndekera. Wi isumbo abechu.
Mzee abo
Ndio.
Namba.
Dimalwe.
Bila shaka.
Ndeke tangoma na kidogo.
Bechu basabu pata madiplome Kongo twaita benu itende. Bupelepele bwa ano buwai bwa papa. Ubite nsobi nanga si diplome wayubi unushuka ano ubi asili. Ndio yotere.
Na wono montenda na beni.
Vipi?
Obo montenda ono mo.
Halo.
Shikeli na mo mona.
Unasemaje?
Opatala ana chushi.
Mimi ndio ninakutafuta huko.
Nani?
Ni mimi Ali, ndio niko uwani huko, mimi nakutafuta. Ni mimi mzee.
Uko uwani?
Nishakuona baba ndo nakutafuta.
Nasema wewe ni nani? Ale uno eyomba.
Faza. Baba.
Mosola bujita mu.
Baba.
Umubochi wa ono. Obo mubwelwa baba na umushwa baba ndi bale mwana.
Nyamazeni. Hebu nyamazeni kwanza, tulieni. Tulieni kwanza.
Leo chakula chetu cha kila siku, uyasamee makosa yetu kama tunavyosamea waliotukosea. Usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Sala ya kutubu. Mungu wangu, natubu sana dhambi zangu zote, kwa sababu nilikukosea. We mwema kuliko vitu vyote. Ee Yesu wangu, ulikufa msalabani kwa ajili yangu, na msaada wa neema yako sitaki kukosa tena. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Isso aqui que eu fazia.
Sanda, hakuna sanda. Hakuna sanda. Simutie sanda.
Shuka mwenyewe.
Baba kanisa yo yenga beni baba, kanisa yo yenga beni baba, uyochela mayenga kanisa yo wetachini baba, yo yenga beni baba, yo yenga beni baba.
Pale funga fundo baba.
Ichinga ano oso.
Nani ameshikia hapa?
La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Ndugu wapenzi, kama tunakusanyika hapa ni kwa ajili ya kuja kuomboleza kwa heshima kifo cha ndugu yetu Jerome ambaye Mungu amemhamisha kutoka hapa duniani. Kwa kawaida tunaweza kusema kama sisi wote tupo watu wa kusafiri hapa duniani, tupo wasafiri, na kama tupo wasafiri, hakuna kitu ambacho kitaweza kutuliza japo tuna uchungu, isipokuwa kumtegemea Mungu. Yeye ndiye ametuweka hapa duniani na yeye ndiye ameweka mipango ya kuturudisha kwake. Basi tunapenda kama tulivyosema, kwa heshima tuomboleze kifo cha ndugu Jerome, kila mmoja wetu akijisikia kama yeye pia ni msafiri, na tumuombe Mungu huruma kwa yale yote ambayo tunayotenda, hasa wale ambao wanaosahau njia yake. Kusema sisi wote na mungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tunakaribisha jamaa.
Tunaingia kipindi cha hotuba. Kipindi cha hotuba, tutafanya hotuba tuwe wafupi, labda mazingira itatukatia.
Benumi wechi miomo. Hotuba fupi ya marehemu. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 10, sorry, mwezi wa 3 2020. Marehemu aliitwa kwa majina Jerome Batoolya Eyanga. Jerome Batoolya Eyanga. Lakini jina maarufu alijulikana kwa jina la Derouge. Benumiomo. Familia ya Babungwe Bashekombe, munyumba ndogo ya Bashimlenjwa. Tarehe zake za kuzaliwa, marehemu alizaliwa pale pa Mapanda, maeneo ya Kimbi, mwaka wa 1955. Kwa haraka haraka ni miaka 65. Miomo. Dini, marehemu alishiriki Kwenye dini la Roman Catholic kama mnavyowaona wanaohudhuria hapa. Tangu utotoni kabisa alibatizwa baada tu ya mwaka mmoja kuzaliwa, mwaka 1956 pale Kalemie kumisioni ya Lubuyi. Masomo ama elimu, alisoma shule la msingi akamaliza darasa la sita pale Makungu Kimbi. Kazi, marehemu alikuwa mwanajeshi wa serikali ya Zaire, lakini hapa ni Kongo, lakini serikali ya Zaire. Kuoa, marehemu alioa mke mmoja tu ambaye aliitwa kwa majina kwa Bene Bitangacha, mtoto wa familia ya Bashilo Soke. Benu miomwe miomolonge. Kuzaa, marehemu alibahatika kuzaa watoto 17, wa kiume 8 na wa kike 9. Waliofariki ni watoto watatu. Mwanaume alikuwa ni mmoja tu ndiye ambaye tangulia mbele za haki na wa kike ni wawili, ambao sasa hivi tunao hapa na ambao wanapumua wapo kwenye uhai ni watoto 14, wa kiume 7 na wa kike pia 7. Wajukuu, mpaka marehemu ameenda kutuacha alikuwa na wajukuu 40. Vijukuu yani Tokyo Ololo 14. Magonjwa, marehemu alisumbuliwa sana na presha, diabete na kwikwi. Marehemu kilichomsumbua zaidi ndani ya maisha yake ilikuwa kwenye hali ya ugonjwa ilikuwa zaidi ni presha ama tansio pamoja na diabete, kisukari, na ugonjwa wa mwisho kabisa ulimsumbua kwa hatua ya mwisho ilikuwa ni kwikwi. Kwikwi
Seu.
Benu miyomolongo. Marehemu aliumwa muda wa miaka 2.5 na alikuja kutuacha ama kufariki siku ya pili ya tariki 10 mwezi huu tunao wa tatu mwaka huu tunao 2020 na saa 11 jioni kwa hospitali kuu ama annexe hapo chini. Benu miyomo. Nitasema kidogo kwa Kibembe. Labda munacho tuma mwachwe abintu bya satenjwana. Ntenje atenje manyu atenje atende hapa kete
Manyumya.
londo bochashi londo imonyo amanja. Ano twatwanyika omuntu mchika. Lakini tuma iyo mabomba niwe bashinde njo batolela kibolo totwa ema e ale ntwa beno Mungu tangia ya kibochwa alo bochwa na bokele shito. Kwa hiyo ayocha mwingine alembe amene ombe. Twatwa shinga mtu msayi wala twatwa tupela bitupi ulonge mtu. Na labda nishike na alaka eno betu tole hano pamoja na babuchwa bose bale ba mapenzi mema tondeli bana bwano mpaka ishi ya lusuku lwa inga. Nafikiri tunajaribu itinda wetu msiba ama wenge lugha ya wetu ya asili mwakaluto. Kwa lolo lusuku lwa inga tunakaribisha tu baada ya makanisa babuchwa bose ti tunasemba ulose mwalole anu bino twabe na utwa mwakelo muchunge benu miomo. Na mwisho kabisa naona wala batu uongozi wa ombo ya kanisa baada ya taratibu cha ibada imalizi atwa apate Picha choendana na familia bana bamachi bamichonto ititongolo metoma we olo bashiloso ebibo bibo twapate, yani kila etengo yabe imo imo uchwa baadhi ya enge bana bamachi babakyuulu benu bene machi benu miyomo. Aya, asante.
Tumeomba kijiji. Kijiji. Kijiji.
Jamani, msiba. Na poleni sana kwa msiba. Ya, naomba nichukue fursa hii kusema angalau kidogo tu kuhusu mzee wetu. Unajua katika maisha ya mwanadamu anayetangulia anaona raha, anayeachwa ni masikitiko. Kijiji kama kijiji tunayo masikitiko makubwa mno, kwa sababu ukiwa na mzee una maktaba. Ya, kwa sababu ukiwa na mzee una maktaba. Familia ya watoto sio kuwa na wazee inahangaika sana, kwa sababu wazee ndio washauri, wazee ndio nguzo, na wakati tunapoachwa na wazee kama hivi tunasikitika mno. Hatuna la kufanya kwa sababu ni kawaida, kifo kiliumbwa na ni safari yetu wote, katangulia yeye na wengine baadaye. Mzee wetu tulikuwa tunampenda sana tangu kambi ya Lugufu, mshauri wetu, yani tulikuwa sana karibu na yeye. Tulipoanza kutawanyika, tukaambiwa kwenda Kongo ni kwa hiari, kwenda Nyarugusu ni lazima, fanya maamuzi ya busara. Walioamua kwa busara walienda DRC, waliamua kwa busara wakaja Nyarugusu. Kwa bahati nzuri tena akaja tukaonana, lakini kwa sababu mwili wa udongo, ili box tulilopewa lina masumbufu na tatizo sana. Alipata magonjwa. Mimi kwangu niseme sasa si magonjwa, yalikuwa ni maradhi, kwa sababu magonjwa yanaponyeka, maradhi hayaponyeki. Alivyotaka Mungu ndivyo anavyofanya yeye. Kwa hiyo leo tunaagana naye kwamba ametangulia mahala pema. Kilichopo ni kwamba tuseme kwamba sisi hatuna tatizo na mzee, wala hakuwa na tatizo na kijiji, wala na mtu yeyote, mkubwa mwenzie na mdogo mwenzie. Langu la mwisho ni kwamba baada ya kwenda malaloni, msitawanyike, na waombeni tafadhali, chonde chonde, mkarudi hapa, kuna angalau kikombe cha maji mtakunywa. Asante.
Marehemu amejulikana kwa jina la Gerome Batoolya. Alibatizwa kumisioni ya Lubuye pale Kalemie tariki 21 mwezi wa 5 mwaka 1956. Kukomunika vile vile pale Kalemie tariki 15 mwezi wa 10 mwaka 1972. Uzabitisho. Amepata uzabitisho pale pale Kalemie tariki 15 mwezi wa 10 mwaka 1972. Ndoa. Amefunga ndoa kumisioni ya Lubuye tariki 5 mwezi wa 9 mwaka 1975. Basi kwa niaba ya kanisa tunaomba Mungu amlaze mahali pema peponi na mwanga wa milele umwangazie daima. Amin. Ambaye ametangulia kwenda Marekani ameomba tusisahau kabisa kumwimbia mzazi wake. Kuna nyimbo tatu ametuma kwenye audio na waimbaji tayari wanayo. Asante.
Tenda nuno tenda belembe. Tuli na mumbochwa anu wao naombi izungumza unge kidogo tu.
Alondobole maisha manu mzee gishi baluishi nake. Nde tunamkaribisha, karibu mzee alonyake.
Mwechi notenda juu ya mzee. Mzee Derouge china maarufu tobe mumbucha wetu GG lwake luu na lube ete lwa Mukuna, ete lwa Mamadu, ete lwa Madoa Madoa ibazalendo ila etu isi ni motendo niaba ya Dine Mwayenga Kalongwe Lubomo mbatu balu ita achi alemo na sikiti amanga twabele musamba batu batano jeje ine bamba nkanja na mbucho ine twaya, lakini nikimbuka ya Dine na kumbukumbu yao no bwana ubitu bya mayengo bya masomo tabene mo osi abintu onda maendeleo abintu ondi tetele ya mbuka kwa namubona nsawo ni bu nuntu waya asili wa lazima sana yetu mbuka ya Dine bendu tabene miomo ashika bana batosha bajirani kamwibilililo la iki familia jeje walala gechubange tule numa tata oyo ubasangilu oo ba ukya anye namwe nomba akya anyobu benu miomo.
Sababu wakati muda si rafiki kabisa, tutasoma neno la Mungu, lakini hatutakuwa na makomanteri tena, sababu hali ya hewa inaharibika.
Somo la kwanza. Mungu anamuita Ibrahimu ili awe matayarisho na baraka kwa taifa teule, naye anamtii bila kusema neno wala kuuliza swali. Anamtegemea Mungu kabisa. Kwetu sisi huo ni mfano bora wa imani. Ni somo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza hadi aya ya 4a.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wende katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Somo la pili. Kwa neema ya pekee sote tumeitwa na Mungu katika Kristo tangu milele. Twaitikia wito huu kwa kumuungama Kristo katika kuvumilia mateso kwa ajili ya Injili. Ni somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya kwanza aya ya 8a Aya ya 8b hadi aya ya 10.
Uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu na Mungu ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristu Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili.
Ndilo neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo.
Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, kama akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasioni mtu ila Yesu peke yake. Na walikuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
Tushangilie neno la Bwana.
Sasa tunaendelea na matoleo. Tulisema kama hatutafasiria kwa sababu muda si rafiki. Tunaendelea na tunafanya matoleo kwa ajili ya kusaidia jamaa, na wale wapiga picha tayari waendelee na kupiga picha. Watoto wa marehemu, watoto wa marehemu.
Bwana, tunakutolea kwa ibada za Mungu hizi kwa ajili ya huyu ndugu wetu Gerome apate kuokoka, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunaomba amfikie na kumuona yeye hakimu wake na mwenye huruma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana. Na mwanga wa milele umwangazie. Raha ya milele umpe, e Bwana. Na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amen. Sasa tumalizia dada.
Salire.
Suma bunda foto.
Morikot.
Awe, eno bora mutuku wa ayo to wa.
Anyati uma wewe.
Tumwombee huyu ndugu yetu Jerome kwa Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Kwa kuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Bwana, tunakuomba, twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu Jerome aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Bwana, tunakuomba.
Ee Bwana, Ee Bwana, utusikilize na uturumie.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Bwana, tunakuomba.
Ee Bwana, utusikilize na uturumie.
Tuombe. E Mungu muumbaji wetu na Mwokozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao. Tuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana. Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili unaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Kwa kuomba, e Bwana, upokee huyu ndugu yetu Jerome katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tunaweza tukaingia na viatu au tunavua?
Ibrahimu kwa imani yake alipata tuzo mbinguni.
Achia. Moja kwenda kwenye
Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake ndugu Jerome toka uzima huu. Tunaweka mwili wako udongoni urudi ulikotoka. Kristu amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Jerome, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako alianzisha katika ubatizo wako. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Bisheni kwanza. Bisheni kwanza.
Na jamaa,
Bisheni kwanza.
familia.
Tuta.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba tujue tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana. Amina. Raha ya milele umpe e Bwana. Amen. Raha ya milele umpe e Bwana. Apumzike kwa amani. Iandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Inakuwaje Juma? Eh, bado hivi tupo makaburini. Eh.
Katika safari ya maandamano yetu kuja kaburini, kuna mmoja wetu amedodosha miwani yake. Kwa yule yote ambaye amedodosha miwani, atamuuliza nani the sector wa sekta ya tatu, Bwana Masudi. Sala kwa malaika mlinzi. Malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za roho. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twende na amani na furaha ya Yesu Kristo.
Nuru ya ulimwengu ni matendo yako mema, umtukuze Bwana kwa matendo yako na yote ufanyayo ndugu, tenda naye Bwana pamoja, uende popote ufundishe watu. Nuru ya ulimwengu ni matendo yako mema, umtukuze Bwana kwa matendo yako na yote ufanyayo ndugu, tenda naye Bwana pamoja, uende popote ufundishe watu. Usione woga kwa matendo yako mema, mimi Bwana wako ni pamoja nawe. Kemea mabaya, onyesha mema yako popote, ueleze vyote vyote kwa uwazi. Usione woga kwa matendo yako mema, mimi Bwana wako ni pamoja nawe.
Kemea mabaya, onyesha mema yako popote, ueleze vyote vyote kwa uwazi.